BMG, pamoja daima.
Tofauti na siku ya kwanza kupandishwa kizimbani ambapo hakuwa ameficha sura yake, awamu hii Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi amewasili mahakamani akiwa ameficha sura yake na kuwapa wakati mgumu mapaparazi kutimiza majukumu yao. Mfalme Zumaridi na wenzake anakabiliwa na tuhuma mbalimbali ikiwemo usafirishaji haramu wa binadamu, shambulio la kudhuru mwili pamoja na kufanya kusanyiko lisilo halali nyumbani kwake mtaa wa Bugugu jijini Mwanza. Wakili wa serikali mwandamizi Dorcas Akio amesema upelelezi katika shauri namba 11 linalohusu usafirishaji haramu wa binadamu bado haujakamilika na kuomba lipangiwe tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa tena, huku shauri namba 12 linalomkabili Mfalme Zumaridi na wenzake 85 la kufanya kusanyiko lisilo halali maelezo yake ya awali yakiwa bado hayajakamilika pia na kuomba lipangiwe tarehe nyingine. Katika shauri namba 10, Mfalme Zumaridi na wenzake anatuhumiwa kufanya fujo na kumjeruhi askari aliyekuwa anatimiza amri halali ya mahakama ya mwanzo ya Mkuyuni, ambapo upelelezi wa shauri hilo umekamilika na wakili Akio ameiomba mahakama kupanga tarehe nyingine kwa ajili ya maelezo ya awali kusomwa. Baada ya uwasilishwaji wa hoja hizo, wakili anayewatetea watuhumiwa hao Eric Muta akawaombea dhamana watuhumiwa 34 katika shauri namba 10 na namba 12, na maombi yake yakakubaliwa mahakamani hapo na kufanya idadi ya watuhumiwa waliopata dhamana hadi sasa kufikia 75 kati ya 93 waliopandishwa kizimbani kwa mara ya kwanza Machi 3 mwaka huu 2022. Hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Monica Ndiakobora ameahirisha kesi hiyo hadi Machi 31 mwaka huu 2022, ambapo Mfalme Zumaridi na wenzake ambao hawajapata dhamana wataendelea kusalia mahabusu wakingoja hatima yao. Hii ni BMG TV, mimi ni GB Pazo.
BMG, pamoja daima.